Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma bana. Mtu mzima Diamond Platnumz yeye ameendelea kutuonyesha kwamba ni Simba na ataendelea kudominate mahara popote ambapo atakuwepo hapa Afrika na duniani kwa ujumla. Kupitia Insta story yake, mtu mzima Diamond aliweza kuposti video clips ambazo zilikuwa zikionyesha mjengo ambao alinunua mnamo mwaka 2016 huko SA South Africa, huku alikuwa na lengo la kuinunua familia yake ambayo ipo kule. Namzungumzia mwanamama anayekwenda kwa jina la Zari the Boss Lady na watoto wake Princess Tiffah na Prince Nillan, ambapo wenyewe walikuwa wakiishi katika nyumba hiyo. Lakini mapema mwaka jana mwanamama Zari aliona isiwe issue tu, baada ya kugombana na mtu mzima Diamond aliweza kuhama katika mjengo huo na kuhamia katika mjengo ambao alinunua kwa pesa zake chafu. Inasadikika kwamba Zari ni moja kati ya wasichana ambao Afrika wanamiliki utajiri mkubwa sana. Aliona isiwe kesi bwana ya maneno ya Waswahili yasiwe mengi, wanaishi katika nyumba ya mtu mzima Diamond, akaamua kuondoka. Lakini siku ya leo mtu mzima Diamond ameenda kuitembelea nyumba yake hiyo ya zamani bana. Bonge moja la nyumba kama unavyoliona, ufahari wa nyumba hii inapendezeshwa na rangi nyeupe ambayo imezungushiwa bonge moja la fensi na ni gorofa moja. Nyumba ambayo ina gym ya kisasa, ina studio ya kinyamwezi kabisa, swimming pool mbili, uwanja wa basketball, alafu una vitu fulani hivi parking kali nini. Yani ukizungumzia moja kati ya nyumba zilizonyooka South Africa, basi na hii ni nyumba ambayo ya Mtanzania mojawapo ambayo imenyoka kinoma noma. So Diamond ameweza kushare nasi na kuandika ujumbe wa maneno ambayo ilikuwa inasomeka kwamba ukiona nimepanga ujue nimeamua na nina lengo, na pindi nimalizapo lengo hilo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele. Aliandika hivyo mtu mzima Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba Diamond alivyoenda South Africa alifikia nyumba ya kupanga bana. Mara ya kwanza alifikia kwa Zari the Boss Lady akakaa siku ya kwanza, lakini siku ya pili akaenda kupanga nyumba. Watu wakasema what's going on mzee, mbona Simba unaenda kupanga wakati watu wote tunajua kwamba Mama T yuko huko, anaweza kupatia nyumba yoyote na ukawa unaishi. Kwa sasa hivi inasadikika kwamba Zari ana nyumba takriban 5 ambazo anazimiliki kule South Africa, ukiacha kile chuo ambacho aliachiwa na mme wake marehemu Ivan, au sio? So watu wengi wakabaki wanajiuliza maswali yao, lakini Diamond mwenyewe ameweza kusema kwamba nyumba yake bado ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu ni nyumba ambayo alinunua kwa ajili ya watoto wake Prince Nillan na Princess Tiffah bana, au sio? So bana, watu wengi wakaweza kuchakanua akili, wakaiweka akili hapa na pale, wakasema kwamba mtu mzima Harmonize yeye yuko Nigeria. Nigeria amefikia kwa mmoja kati ya mshikaji wake na msanii kutokea Konde Gang anajulikana kwa jina la Scarlett, akiwa ni msanii pekee yake kutokea nje ya Tanzania ambayo yuko signed under Konde Gang Music bana worldwide. So alifikia huko watu wakasema mtu mzima Harmonize anaendaje alafu anafikia, yani bosi unaenda unafika kulala kwa mfanyakazi wako. Watu waliweza kuhoji hivyo, wakasema labda Diamond anaweza kuwa amedondosha dongo kwa mtu mzima Harmonize kwamba yo ni muda wako wa kujitafuta, so unaweza ukajenga nawe hata huko Nigeria au ukafanya mishe za maana ambazo zitakusaidia baadaye kwa generation yako. Una maoni gani kupitia hizi harakati ambazo zinaendelea mtandaoni, majivuni ya wasanii hapa na pale? Unaweza ukadrop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Ikumbuke kwamba Diamond ni wiki ya tatu hayupo nchini Tanzania, yuko SA kuandaa album ambayo inakuja ikiwa imeshiba sana. Ikumbuke kwamba albamu hiyo ni moja kati ya albamu bora sana. Aliweza kutudokeza mtu mzima S2kizzy na kutuambia hajawahi kufanya album kali kama hiyo hapo, kwa sababu kuna international collaboration nyingi sana, ngoma na akina Tyga, ngoma na akina Chris Brown, ngoma na wakali kama akina Davido, wakali wote wa kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania watakuwemo humo ndani. So una maoni gani kuhusiana na mbichi ambazo anazifanya mtu mzima Diamond? Unamkubali kwa asilimia ngapi? Unaona anapeperusha mziki wetu wa Tanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Drop comment yako hapo chini. Shout zangu mimi nitakurudishia wewe bane. Chao sana, ROBBY, that is my name bane. Usisahau kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha sana. Chao, I'm out.